Ikiongea wanaitengeneza ikiongea na inafundisha kweli. Ni kweli ambayo ikiongea pale na zinafundisha. Bwana sasa nimesema hivyo nimekutanisha macho yangu na ndio ile. Bwana sasa. Yaani hizi zile zinaendelea Sunday school zinafundishwa na pale. So a leader is a set example to lead. Yaani mfano uliyewekwa wa kuweza kuongoza. Anaweza kuwa ni mwanadamu, anaweza kuwa ni sisi, anaweza kuwa ni nini. Kuna maeneo ukienda ya kwamba hawezi kusaidia kwa sababu hiki kimekataa. Hili inaweza kuwa hiyo. Sisi tukiletewa pamoja na kitambulisho inakataa, inataka kitambulisho hizo na ukiipitia kwa maombi inakataa, kwa sababu kuna mwelekeo ya mtafute. Kwa sababu hapa kuna set imesetiwa ya uongozi. Point number two, a leader therefore is a prepared step to guide or lead others. Nimesema kwamba at the same time, a leader is a prepared step to guide or to lead others. Point number three, a leader is a willing and a competent person to lead others. Nimesema kwamba is a willing. Unaweza kuwa wewe ni kiongozi, lakini ukawa hauna moyo wa kupenda, hauna moyo wa kujitolea, hauna moyo wa kujipea. You are not willing to do whatever you are supposed to do. You are not a leader. So a leader is a willing mind. A leader nimesema pia is a respected person. Ni mtu ambaye aliyekubalika. Kiongozi aliyekubalika. Na siku nyingine nikiongea hapa, nilikuwa naongea na habari, nikasema ya kwamba chini ya people nilikuwa naongea na wao jana, even yesterday. Nikamwambia kabla watu wamekubali ile uko nacho, lazima kwanza ukubali. Na kama wao ni wewe, hata kama umebeba dhahabu, hawataikubali. Bwana Yesu. Na nakumbuka tulikuwa tunaongea mambo ya mavazi na wao. Kile kinasababisha wao mnang'ang'ana kulonge hii pale vile unaiona ni hii ni mtaka sana, hata kabla sijasikika kile nimebeba mimi mwenyewe kubariki. Nani anajikubali shuleni? Naambiwa Bwana Yesu. Lakini nimekuta hapa nimebeba hiyo t-shirt, nimebeba nyingine hapo.
Chukue microphone yake kusema power. Nataka nikwambie hiyo power hakuna mahali itaenda. Itakuwa inakuja inakuja spring. Inakuja spring ndani ya mioyo, inasukuma inarudi kule imetoka. So I'm saying ya kwamba is accepted person to lead others. Kabla hujaongoza, yani kabla hujapeana kile uko nacho, jambo la kwanza lazima ukubalike. Unastahili ukubalike kwanza. Na hiyo ndio sababu tunajitahidi, si sheria kuvaa vizuri kwa madhabahu, lakini kwanza tunajitahidi tukubaliki. Si sheria hata kutumia lugha ambayo ungependa, yaani si lazima unaweza kutumia lugha ambayo unapenda, lakini kwanza lazima ukubalike na lugha kusababisha ukubalike ili uweze kupeana kile umebeba. Na ndio sababu tunahimiza vijana wetu, endeleeni kufanya mazoezi sana ya Kiswahili, kwa sababu wakati mwingine tumeona hizi NGOs na hizi organizations, tumeona kwamba wale watu ambao wako na Kiswahili hawa wakienda huku mitaani ndio wanapenya kwa wananchi vizuri. Sijui kama tunaelewana. Vijana mjitahidi sana na Kiswahili, kwa sababu you never know tomorrow utakuwa wapi na utafanya nini na utakutana na nani. Lakini wale maofisa ambao wako na Kiswahili nzuri au ndio hufikia wamama, wanafikia watu wa viwango mbalimbali huko kijijini. Hata walimu pia, wale ambao wako na lugha, sijui kama unaelewa ya kwamba ile they are most teachers ambao hawawezi kuongea frequent English, lazima changanye changanye na Kiswahili na anafundisha, na lazima uwe na lugha ambayo itakusababisha kile umebeba kikubalike. Bwana apewe sifa.
Muda wetu si mwingi sana, wacha niendelee. Everybody is a leader, but in different categories. Everybody is a leader. Na hapa ndipo nimefurahia ya kwamba hata kama sina viongozi wangu wa House of Abundance Grace Church hapa wengi, lakini niko na viongozi wa kesho. I have leaders of tomorrow. I have leaders because everybody is a leader. Bwana asifiwe sana. Kuna vijana wako pale mtaani pale kwa boma yangu, na nataka kuamini ya kwamba kwa sababu Newton amekuwa na hali ambayo hawezi kutoka nje akaenda kucheza na wao, nataka kuamini kuna miradi mingi sana imekwama ya vijana hapo mtaani. Bwana asifiwe sana. Football, kukimbia, kupiga nini, kupiga kelele za maneno sijui ni ama ni ile ambayo inaitwa ile ambayo ile inaitwa nini, ile inaitwa nini? Bwana asifiwe sana. Yaani kuna miradi imekwama kwa sababu kajamaa hawezi kutoka. So naona wajamaa mpaka nikawaambia nisisikie mtu anabisha geti yangu akiita Newton, hapa ni kwangu. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu anaishi kuna mambo haiendi vizuri kwa sababu Newton hayuko. Everybody is a leader. Kwa hivyo ile somo tunasoma asubuhi ya leo, hata wale watoto wa Sunday school wameingia hapa wakingojea kwenda kwa darasa lao. Nataka nikwambie somo hili linawasaidia kwa sababu kila mmoja ni kiongozi. Now, point number 2 katika hiyo zile point niko nazo hapa. Leaders are born or made. Leaders are born or made. Viongozi wanazaliwa wakiwa na uongozi na wengine wanatengenezwa kuwa viongozi. Kuna wale wanazaliwa wakiwa viongozi, hata akizaliwa tayari ako na neema ya uongozi, ako na huduma ya uongozi, tayari Mungu ameweka uongozi ndani yake. Huyo nataka nikueleze kwamba huwa anahitaji kuwekwa makali, to be sharpened, huwa anahitaji kutengenezwa, lakini tayari ndani yake kuna uongozi. Na hapa ndipo waimbaji wanatukoroga. Nasema kwamba mimi siendi mazoezi, mimi ni mwimbaji, hata ukiniamsha saa 6 usiku mimi natandika wimbo. Unatandika wimbo lakini unahitaji kutengenezwa uweke standard. Bwana asifiwe sana. Unahitaji kutengenezwa uweke standard. Wengi wamezaliwa wakiwa waimbaji, walianza kuimba Sunday school na mpaka leo hii uko na watoto wako high school. Unauliza sasa, mimi naenda mazoezi kufanya nini? Nipeni microphone muone. Lakini sikia nikwambie, unahitaji kutengenezwa, unahitaji kuchongwa kidogo. Bwana asifiwe sana. Now, there are those people who are born with the leadership, wamezaliwa na uongozi, na kuna wengine nao wanatengenezwa kwa mafundisho kama haya, kwa darasa kama hili tuko nalo, wanatengenezwa na wanakuwa viongozi, tena viongozi wazuri sana kwa sababu ya kutengenezwa. Bwana asifiwe sana. There are different areas we need in our lives, and there are different areas we need in life, and that's why we say everybody is a leader. Now, let me say something here about beginning the ya kwamba tunahitaji venues. We need a lot of venues so that we can train our people because they are already leaders. Tunahitaji venues kama hii tuko nayo asubuhi ya leo, ili tukapata kutengeneza watu wetu, kwa sababu everybody is a leader. Mwingine alizaliwa na uongozi, mwingine anahitaji kutengenezwa awe kiongozi. So we need a lot of venues ili tukapate kutengeneza viongozi. So the more tuna encourage ibada kama hii, the more tunakuwa na uhakika kesho ya kwamba tutakuwa na watu wanaweza ongoza, tutakuwa na wamama, tutakuwa na vijana wanaweza ongoza vijana, tutakuwa na wamama wanaweza ongoza wamama, tutakuwa na wazee wanaweza ongoza wazee. Na hapa ndipo nafurahia ibada ya asubuhi ya leo kwa sababu tuko na vijana wengi. Nataka niseme ya kwamba tuko na wamama ambao walizaliwa na uongozi, lakini wame-expire. Sasa hata ufanye nini hawezi kwenda muda ambao alistahili kuutumia vizuri. Tuko na wazee ambao kweli walizaliwa wakiwa na uongozi. Wacha nisichanganye na huduma, wacha niseme uongozi, sababu hata huduma ni uongozi. Bwana asifiwe. Lakini kufikia leo hawawezi kuwa kile mbingu ilikusudia wao, kwa sababu wamechelewa. Sema wamechelewa. Muda umeenda ambao wangehitaji kuwa sharp ili akaweze kutembea na wakati. Haleluya. Na hiyo ndio shida kubwa tuko nayo sometimes, kwa sababu tunahitaji kutembea na wakati. Lazima tuelewe, the Bible says that we discern times, tupambanue nyakati, ya kwamba nyakati za siku tulio ndani yake sio siku za ngoma ile ya mtungi, ile ya kupiga mtungi eti ni ngoma tunapiga. Zile siku tuko ndani yake sio zile siku ambazo ni za makofi peke yake. Hii mikono saa hii si ile ya manguvu, si ile ya wale wamama walikuwa wanapiga makofi mpaka anasikia mbingu inashuka. Waambie kupiga makofi hapa, itapigwa mwingine hata atakuwa ataigusanisha namna hii dakika moja, alafu aache. Because we are in a different time. Tuko katika nyakati zingine. So as a leader, you are sharpened. Whether you are born as a leader, whether you are made to be a leader, you have to be sharpened so that you can cope with the time. Hallelujah. Na kwa sababu ninasema hata kama tumeyumbayumba katika nyumba hii muda mrefu, lakini liko tumaini kwa sababu tuko na vijana ambao haijalishi walizaliwa na huduma ama tunawatengeneza kuwa viongozi, lakini natangaza ya kwamba kesho liko tumaini. Salimia jirani yako, mwambie liko tumaini kesho. Haleluya. Nilikuwa naongea na mtu jana, akaniambia jambo nikafurahia sana. Akaniambia tukiwa kwa kundi la wamama, niliwauliza hivi saa hii ukivuna gunia moja kilo 100 ya maharagwe umevuna, ni hayo umeleta hapa, hivi utakuwa tayari kuchukua kilo 10 out of 100 kgs upeleke kuwa fungu la 10 upelekee Bwana? Akaniambia mama moja akasema, Matendo mnafanyanga nini wakati mnashangaa? Hapa maharagwe kilo 10 yote, na vile maharagwe imepanda, na vile maharagwe bei ya maharagwe iko juu. Yaani anaangalia ukivuna gunia moja maharagwe kilo 100, kubeba kilo 10 ukiwa unapeleka kwa madhabahu, anaona kana kwamba amekoniwa, anaona kana kwamba ameibiwa. And those are the people now we have. Hao watu kuwaondoa ile dhana ya kwamba ni Mungu anakupatia, yaani kuwawekea ile wazo ya kwamba ni Mungu anakupatia na anahitaji sehemu hii, na huo ndio wokovu. Nataka nikwambie itakuwa kazi ngumu sana, kazi ngumu sana. Kwanza isitoshe, anaipiga bei, anaitandika bei, anaona kilo moja ni 130. Kwa hivyo nikipeleka kilo 10 nitakuwa nimepeleka kwa madhabahu 1,300. Na ile siku nakumbukanga sikulala vizuri, ni siku ile nilikamilika nikatoa sadaka shilingi 100 nikiwa nadhania. Alafu leo namwambia alete 1,300 kwa madhabahu. Huyu mtu anaweza kukula haya? Na hao ndio watu tuko na wao sasa ndani ya kanisa. That's why ndio sababu tunasema ya kwamba tumaini letu liko mbele, kwa sababu tunainua kizazi ambacho fungu la 10 litaingia mpaka kwa mifupa. Kulipa fungu la 10 atasadiki, atakumbatia ya kwamba hakuna wokovu pasipo kutoa fungu la 10. Bwana asifiwe sana. Juzi nilitatizika sana. Hii gari ikiamka saa hii imekula shilingi 21,500.
Na juzi wakati inamaliziwa, I think it was on a Friday, nikajikuta ya kwamba fundi amesema atakuja, na nikiangalia kwa nyumba yangu kile kitu kiko kwa nyumba na naona itakosti kama 6000. Nikiangalia kwa nyumba nakuta ni bahasha tu imebaki kwa nyumba ikiwa imebeba fungu langu la kumi la 5,600. Na mimi nikasema potelea mbali. Kwani nilipogundua ya kwamba fundi atakuja kesho na sina matumaini na ndio wakati amepatikana, nilifunga safari nikapeleka jana yake ili kesho ijishughulikie, nisihangaike, nikaweka hiyo pesa kwa yake. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tunainua kizazi ambacho kitaingiwa ndani ya damu ya kwamba hakuna wokovu, hakuna uhusiano na Mungu, tutabaki kujidanganya, tutabaki na urafiki, tutabaki kuwa miigo pasipo kutoa fungu la kumi. Hata mimi hapo sikuwa natarajia amen. Sikuwa na matarajio. Kwa hiyo sijaikosa kibahati mbaya, maana nilikuwa najua hapo imani haitapatikana. Bwana asifiwe. Haleluya. Wacha tusikae hapo sana nikaja kusababisha mioyo ikaenda mbali na mbali na mimi. Okay. Ninasema ya kwamba kuna there are different areas we need in our life and that, okay, namaanisha kwamba kuna mauongozi mbalimbali. Kuna mauongozi mbalimbali katika maisha yetu. The first leadership nimeita personal leadership, ama niite self leadership. Uongozi namba one nimesema ni uongozi wa kibinafsi. Kabla hujaongoza mtu, unastahili kujiongoza. Hiyo pointi imebeba mambo mazito. Wewe ni kiongozi, sijakataa, na kweli kabisa kama unasadiki ya kwamba mimi ni kiongozi, lakini kabla hujaongoza mtu yoyote na kabla hujaongoza chochote, unastahili kujiongoza. Na hapa ndipo huwa ni muhimu sana katika uongozi. Aidha ulizaliwa na uongozi ama umefanywa kuwa kiongozi, lazima ujue ya kwamba kabla hujaongoza chochote hata kuku, lazima kwanza ujiongoze wewe. Na hapa ndipo katika maisha yetu sasa, tukiwa viongozi, huwa tunakuta ya kwamba Mungu anatudiscipline, Mungu anatuachilia mauzito, milima na mabonde. Kwa sababu gani? Kiongozi hatengenezwi na ratio ambayo ni ya mtu wa kawaida. Mtu wa kawaida ataokoka aishi vile anataka, hata ajui kama kuna majaribu, wengine hata wajui kama kuna milima. Mnasikia mkisema hapa tuhesabu furaha wakati tumejaribiwa, anasikia ni kana kwamba tunanena na ndimi, haelewi kile tunamaanisha. Lakini kiongozi huwa anatengenezwa kwa sababu ni Mungu huinua viongozi. Hata wale wametengenezwa huwa ni Mungu anawainua na wanatengenezwa kupitia mwongozo wa Mungu. Nataka niseme kwamba Mungu hutengeneza viongozi ili wakapate kuwa na uwezo wa kuongoza wengine, kwa hiyo wanawasababisha wao wenyewe wanaimarika katika kujiongoza. Hiyo point huenda ikawa hauelewi vizuri. Nataka nikupe mfano kidogo. Kiongozi is a pillar. Mwambie jirani yako kiongozi ni nguzo. Kama una jirani jiambie, sema kiongozi ni nguzo. Nguzo bila inaweza kusimamisha ghorofa ikaenda mpaka ghorofa hata 10 bila kuwekwa mawe ya tameta, bila kuwekwa matofali, bila kuwekwa chochote hapo katikati. Nyumba inaweza kupandishwa ghorofa 20 na pillars. Kwa hiyo hii inakueleza ya kwamba ratio ya pillar ama ule mkorogo wa kutengeneza.
Pillar lazima uwe strong. Unatengenezwa na sementi moja na mchanga mbili na kokoto mbili ama tatu, alafu na chuma inawekwa ndani. Wewe Mungu akutengenezi kama mtu wa kawaida, wewe kiongozi. Mungu anakutengeneza vile utaweza kubeba mauzito yote yatakayokuja. Sasa leo hii huwezi kunitishia ukiniambia vile uko na loan, sababu mimi nimekuwa na loan hata nikabebewa. Leo hii huwezi kunitishia ukiniambia vile umesengenywa. Mimi nimesengenywa na nikasengenyeka. Sasa huwezi nitishia na kusengenywa. Wewe ulikuwa na marafiki wakaniacha, mimi nimekuwa na wao nilioweka moyoni kama damu, lakini wakaniacha. Hata by the way nimekuja kugundua hata wale washirika tunasaidianga sana, sio wao huwa wanakaa. Kwa hivyo mshirika sikutishia kwamba usiponisaidia nitahama. Amen. Huyu alikuwa hama, hata umsaidie hata usimsaidie. Hata wale wamewahi niacha ni wale nimewahi saidia sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. So Mungu huwezi niambia vile gari inakusumbua. Yaani mshirika utokee haka gari kangu basi kananisumbua. Yaani basi likaa ile njia ya Loreni siku 14. Siku 10 na ngapi? Siku 14. Nikaweka watchman siku 7, mimi nikalala hapo njiani siku 7. Sasa huwezi nitishia hiyo. Nimeachilia basi imeenda Kinango kule kama inaenda Kwale kule Kinango kule. Ikaenda ikanoku nchi. Nikaivuta siku 2 usiku na mchana. Naivuta kuipeleka Likoni Mombasa. Sasa huwezi nitishia. Hata wakati mwingine nikiambia unajua basi imeharibikia hapa ngeti ya Saiso hapa ngeti ya Mwachabo, nasema ah, hiyo ni peremende hiyo. Hapo hakuna kitu. Si wale ambao walikuwa ndani waanze kuja. Ndio baadaye tujue vile itatengenezwa. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu Mungu amenipitishia mambo ili niwe pila, ili ukija na shida yako niweze kutia moyo. Niweze kuuliza nganga ndugu, wala hiyo jambo kidogo. Na mnaonaje nikiwa wewe unapitia mambo ambayo sijapitia, ukija mimi ndio wa kwanza kupiga nduru. Mawe, Mungu wangu tutafanyaje? Sasa utaenda wapi? Mchungaji umekuja kaita mawe, sasa utaenda wapi? Utafanya nini? So a leader huwa anatengenezwa na ratio iko juu. So the first leadership is self leadership. Let us read the scripture. Wacha tusome maandiko in the book of First Samuel. In the book of First Samuel 16 verse 7. Kuanzia mstari wa 7. We lead ourselves first. Oh, niko na Biblia ya Kiswahili hapa ili tusikwamakwame sana hivyo. Na yangu ni digital, nikifinya tu nishafika hapo. Tumesema in the book of Samuel, First Samuel 16 verse from verse 7. Biblia inasema namna gani? Inasema, lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana aangalii kama binadamu aangaliavyo, maana mwanadamu huitazama sura ya nje, bali Bwana hutazama moyo. Verse 8. Ndipo Yese akamwita Abinadabu akampitisha mbele ya Samueli, naye akasema, Bwana hakuchagua huyu. Mstari wa 9, ndipo Yese akampitisha Shama, naye akasema, wala Bwana hakuchagua huyu. Verse 10, Yese akawapitisha wanawe 7 mbele ya Samueli. Samueli akamwambia Yese, Bwana hakuwachagua hao. Mstari wa 9, kisha Samueli akamwambia Yese, watoto wako wote wako hapa? Naye akasema, amesalia mdogo wao, na tazama, anachunga kondoo. Basi Samueli akamwambia Yese, tuma watu wamlete, kwa sababu hatutaketi hata atakapokuja huku. Mstari wa 12, basi akatuma mtu, naye akamleta kwao, naye alikuwa mwekundu Mwenye macho mazuri na umbo lake lilikuwa lapendeza. Bwana akasema, ondoka utie mafuta huyu mtu. Oh, nimeongezea yangu. Ondoka utie mafuta huyu mtu, maana huyu ndiye. Nimeongezea huyu mtu kwa sababu nasikia inaingia vizuri sana. Bwana akamwambia Samueli, anguka, ondoka ukamtie mafuta huyu mtu, kwa maana ndiye. Sasa hapo nataka kubebwa na uinjilisti hapa kidogo, lakini hilo jaribu nitashinda. Nitashinda kwa njia gani? Ya kwamba mpendwa, sikia nikwambie, hakuna mtu ako na sura mbaya. Hakuna mtu. Simesikia maneno yametajwa hapo. Alikuwa na nini? Alikuwa mwekundu, alikuwa na macho mazuri. Hakuna mtu ana macho mazuri yanaharibiwa na shetani. Hakuna mtu ambaye ana rangi nzuri, sisi tuko na black beauty. Black. Wachana na vipodozi uende ukajibabue ngozi bure. Kuna black beauty. Na kwanza black beauty wako na market sana. Kuna brown maji ya kunde. Na wako na market pia. Yaani hakuna mtu ambaye ako outside na urembo isipokuwa shetani ndiye hufunika analeta usionekane mzuri. Na tena sababu nimesoma Kiswahili sitaeleza sana. Daudi alikuwa ametekwa na ibada ya kutiwa mafuta, kisha na baada ni kijana mdogo, na ufalme uongozi ni wa mibabe. Bwana apewe sifa, Bwana atukuzwe. Vijana mlio hapa, labda mnaweza sema ya kwamba nyinyi si viongozi kwa sababu moja na ingine, lakini nataka ufanye mkono wako wa kulia namna hii, useme ya kwamba mimi ni kiongozi. Mwingine anajichekelea tu, wewe jichekelea tu, lakini ushasema. Najua hiyo imeingia mahali pake. Bwana asifiwe sana. Wewe ni kiongozi. Daudi ametekwa na ibada kutiwa mafuta, kisha na maana ni kijana mdogo, hawezi kuongoza. Lakini kwa sababu sitaki kutumia muda mwingi sana pale, uongozi huu wa Daudi ambao anatiwa mafuta ni ile tunasema self leadership. Wakati huu Daudi anatiwa mafuta ni kijana mdogo ambaye niliwaeleza siku ingine ya kwamba nikimtazama ninaona ni wale vijana wadogo wanaenda kuchunga wakiwa wameshikilia suruali. Lakini siku hizi tumeadvance sana, hata vijana wadogo wanajua mishipi ni nini. Yaani kijana mdogo ambaye alikuwa anachunga na kakake kuchunga ni ngumu, kuna kondoo zinazaa, inabidi yule mwana kondoo mbebe yule mtoto, na wakati umembeba kuna vumbi, kuna nini, hatimaye unamalizia kuwa mchafu kabisa. Daudi alikuwa anafanya kazi nzuri. Kwanza alikuwa mtoto, alikuwa kijana mdogo, na la pili alikuwa anafanya kazi mbaya wakati mibabe iko hapa nyumbani ikiwa inangojea kutiwa mafuta. Kuhani wa Bwana anakuja, tunangojea kutiwa mafuta. Hujawahi kuona watu wakiwa offside? Bwana asifiwe sana. Samahani. Hujawahi kuona watu wakiwa offline? Wanangojea, wanaambiana shamba, labda ni wewe, Abinadabu, labda ni wewe. Hata kama wanakosana kosana pale, kwa sababu ukiwa offside hakuna kile kiwezi kufanyika. Makasiriko na chuki huwa ni mingi mtu akiwa offside. Haleluya. Mtu akiwa amepotea nje ya laini, hasira huwa ni mingi. Kwani unasahau Kaini? Kaini anakunja uso mpaka unakunja mana kama barabara. Kwa sababu dhabihu yake haikubaliki, ya Habili ndio inakubalika, lakini shida iko wapi? Si wewe unatoa dhabihu mbaya. Bwana apewe sifa. Daudi hakutiwa mafuta hii ya kwanza awe mfalme wa mtu yoyote yule, awe kiongozi wa mtu yoyote. Alikuwa anaenda kuongoza nani akiwa ameshikilia suruali? Alikuwa anaenda kuongoza nani? Alikuwa anaenda kuongoza nani? Kijana mdogo. The first anointing ya David ilikuwa kwa sababu yake yeye mwenyewe.
For himself. Kwa hivyo uongozi wa kwanza katika mauongozi ni uongozi wa kujiongoza.
Bwana asifiwe sana.
Kama unataka kuwa kiongozi kesho wa kuongoza wengine, lazima uanze leo na kujiongoza na kujiongoza. Utajiongoza namna gani? Kujikuta ya kwamba ukiwa na uwezo wa kujidhibiti, wa kujiambia na kusikia.
Nani angependa kuambia watu kitu na wasikie na wafanye? Haya, hebu nione hai. Isipokuwa muwe mko offline. Ndio mnaweza kuwa offline hata tukiwa hapa tunahubiri.
Hebu niulize, nani angependa kesho waambie watu jambo na wale wanafanya kwa mioyo yao yote? Haleluya! Naona waimbaji wanatuambia haya, tuinue mikono, tunapelekwa pande hii, tunapelekwa baharini, tunapelekwa pande ya Taveta.
Ukiangalia mwingine amefanya hivi, amekaa kana kwamba ako jehanamu, wengine wakiwa mbinguni.
Na mwimbaji wakati mwingine anasikia vibaya. Kwa nini nasema tupeleke mikono hivi na yule
amesimama?
Kila mmoja angependa kuongoza na kuona watu wakimtii katika uongozi, lakini sasa kama hujafika hapo pa kuambia wengine wafanye na uone wakifanya, the first leadership is to lead yourself. Ujiambie na uone ukifanya.
Hapo ni kugumu.
Ujiambie kesho nitaenda kanisani, kesho nitaenda ibada, na ujikute umejiandaa, umejitoa kwa nyumba, umeenda kwa ibada. That is the first leadership. Ibada, uongozi wa pili ni kuona mtu ambaye ulikuwa mpendani na kumehubiriwa injili ya tupendane, ukasema kuanzia leo nitapenda yule mtu nilikuwa simpendi, ukajitoa, ukaondoa ile chuki na ukamkumbatia, ukamchukua kuwa rafiki. That is the first leadership. And when you fail in the first leadership, even to the second and to the third, hautafaulu. Kwa sababu lazima kwanza ujiongoze wewe mwenyewe. Wale vijana mko hapa, kama mnataka kesho kuwa viongozi wazuri ambao watakaoongoza vizuri, leo pia mmebahatika kuwa viongozi wa kujiongoza. Usipofaulu kujiongoza leo, hata kesho hautaweza kuongoza mtu. Na kwa nini tumesema kwamba everybody is a leader? Ni kwa sababu kama utaongoza kanisani, utakuwa sub chief. Kama utakuwa sub chief,
Utaajiriwa na kaunti kusimamia enforcement ya security.
Kama utaajiriwa na kaunti, kesho utakuwa na jamii na utaitwa baba, na wewe ni kiongozi ndani ya hiyo jamii. Kesho utaitwa mama na utakuwa kiongozi kama mama katika hiyo jamii. So everybody is a leader.
Kila mmoja ni kiongozi.
Hallelujah. The second leadership, tumesema the first one is the self leadership, ambao unajiongoza wewe mwenyewe, na ndio sababu Daudi alitiwa mafuta ya kwanza ili akajiongoze. Ile anointing ilimsaidia kujiongoza na kujifanyia kazi kama kiongozi wa Israeli kesho, lakini si leo. The first anointing ilimsaidia kwa ajili ya kujiongoza yeye mwenyewe. The second anointing ama the second leadership is we lead small groups among our brothers and sisters, both home and outside.
Yaani, uongozi wa pili ni wa kuongoza vikundi vidogo vidogo. Utakuta kwamba katika jamii unaongoza ndugu zako, unaongoza dada zako. Ukiwa primary school kwa grade 8, unakuta kwamba unawekwa school captain, unakuta unawekwa kiongozi mahali fulani, na wewe ni kiongozi. Unakuta kwamba ukija kanisani unawekwa kiongozi wa vijana, you are still a leader. Unakuta ya kwamba nilikuwa naongea na mzazi mmoja juzi, akawa ananieleza ya kwamba mtoto wake alisoma high school shule sita, 6 high schools,
Na akiwa form 4, hata ya mwisho hakumaliza, alifukuzwa akiwa form 1. Not akiwa form 1, akiwa term 1. Akaambiwa wewe utakuja kufanya mtihani, lakini kwa sasa fumashikati, nenda kabisa, toka kwa shule yetu. Kwa sababu gani? Akienda amepelekwa mpaka shule zile nzito kule upande wa Nairobi, kwa sababu kila mahali akienda anaorganize mgomo, anaorganize students wanafanya mgomo, wanafanya mgomo kila shule, hata Mwamboni. Imagine mtu anatolewa shule zile, shule nzito nzito Ruiru, kule Ruiru, analetwa Mwamboni, anapelekwa wapi? Lakini hatimaye alikuja kufanya mtihani akiwa anatoka nyumbani, akiwa ameambiwa aende kabisa, akiwa tamani. Huyo mtu is a leader, ni kiongozi, na kwa sababu hajakufa yuko hai, siku zake za baadaye huenda ukamsikia akiwa kiongozi mkubwa sana na kiongozi wa maana sana, lakini vile sasa amepotea sana, kwa sababu mpaka saa hii hata nikiongea na mzazi ako kwa nyumba tu, ako hapo na jamii yake, mzazi ndiye anashughulikia kila kitu, mke wake na watoto, mzazi ndiye anashughulikia, anapoteza muda, lakini yule mtu ni kiongozi. Ni wangapi wangependa kwenda shule high school, umobilize students wafanye mgomo, na ukuja hakuna yule anakusikia, hata hakuna yule anakufuata, lakini yeye ako na uongozi ndani yake, kwa hiyo ako na influence, ni kiongozi. Bwana asifiwe sana. Now the second leadership is when you are leading the small groups. Unakuta ya kwamba nyumbani pale kijijini kuna watoto ambao hawawezi kucheza ukiwa hauko kwa sababu wewe ni kiongozi. Those are small groups even in the church. Sasa hivi tunaona kuna viongozi wa vijana, kuna viongozi wa uimbaji, kuna viongozi wa nini. Those are small groups. Na hapo si mwisho. That is in the book of 2 Samuel chapter 2 verse 4. Naomba mtu mmoja wa Kiswahili atusomee tafadhali. 2 Samuel chapter 2 verse 4. Samueli wa pili sura ya pili mstari ni wa 4. Wacha nisome, lakini nimefika hapo. Basi watu wa Yuda wakaenda wakamtia Daudi mafuta huko awe mfalme juu ya nyumba ya Yuda. Mungu alikuwa anatafuta mfalme, kiongozi wa kuongoza Israeli. Lakini angalia, kuna stage ya kwanza ametiwa mafuta kwa sababu ya kujiongoza yeye mwenyewe, na stage ya pili anatiwa mafuta na watu wa Yuda. Ni akina nani hawa? Watu wa Yuda. Wakati tunaambiwa watu wa Yuda ni wazee wa Yuda, wakatia mafuta awe mfalme wa Yuda. Bwana asifiwe sana. Utakapotumika vizuri katika uongozi wa kibinafsi, your personal, your self leadership, utakapofanya vizuri, hata ukija kuongoza wengine katika grupu kidogo, utafanya vizuri. Na hapa ndipo tunaelekea ya kwamba jambo la kwanza, mtu ambaye hajajiongoza hata kujipeleka kanisani, you are not consistent in the service, you are not consistent katika ibada ya Jumapili, you can never be a good leader. Hauwezi kuwa kiongozi katika nyumba ya Bwana because kama hujafikia discipline ya kujiambia kwamba nastahili niende kanisani leo, nishindwe kwenda kumwabudu, na ukajikuta ya kwamba unajiongoza na unajilazimisha ya kwamba I am a leader of myself, I want to go to the house of the Lord and worship the Lord together with the brethren. If you can never lead yourself kujipeleka ibada Jumapili consistency, you can never be a leader in any of the departments, hata kupika jikoni. By the way, huduma za nyumba ya Bwana ni za ajabu sana. Hata kupika, hata kugawa chakula, huwa inahitaji mtu aliye katika level fulani katika maisha ya rohoni. Hakuna kusema huyu ni wa kimwili sana, wacha tumweke jikoni. Hakuna, atawakoroga akiwa hapo hapo jikoni.
Hakuna kusema kwamba huyu wa kimwili sana hata hajajazwa Roho Mtakatifu, acha tumweke upande wa kusimamia mambo ya vyombo. Hakuna. Hakuna hata kukoroga akiwa hapo hapo, kwa sababu jambo la kwanza hajatumika katika leadership ya kwanza ya kujiongoza vizuri. Kama tuko pamoja sema amen. Now I want us to look at the third leadership ambayo sasa iko katika 2 Samuel chapter 5, ni hapo mbele kidogo, 5 verse 1. Wacha nisome. Ndipo kabila zote za Israeli wakamwendea Daudi huko Hebron, wakasema naye wakinena, tazama sisi tu mifupa, tu mfupa wako. Tazama sisi tu mfupa wako na nyama yako. Zamani za kale hapo Sauli alipokuwa mfalme, wacha niachane na mstari wa pili nisome mstari wa tatu. Basi wazee wote wa Israeli wakamwendea mfalme huko Hebron, naye mfalme Daudi akapatana nao huko Hebron mbele za Bwana, wakamtia Daudi mafuta awe mfalme juu ya Israeli. Kabla Daudi hajatiwa mafuta ya kuwa mfalme wa Israeli, kama ingekuwa ile alitiwa pale nyumbani ilikuwa ya kuwa mfalme wa Israeli, leo angetiwa mafuta hapa na hawa wazee wote wa Israeli. Lakini the first anointing, it was the anointing of preparation, it was the anointing of so that he can be able to lead himself. Personal leadership. Na hapa ndipo Mungu atusaidie. Hapa ndipo tunakosa discipline. Hapa ndipo tunapoteza. If you mess the first leadership, hata hizi zingine utamess. Because ya kwanza ina build discipline, ya kwanza inakufanya mtu ambaye atafika katika uongozi. Mengine yale ambayo yatakao kuja makubwa. That's why I say, nasema kwamba we develop to the greater venues of a leader. Okay. Sijui kama ni hapo niko. Yeah. Hii hapa tu sasa. The third leadership inakutayarisha kwa ajili ya maongozi makubwa. Maongozi makubwa. Daudi alitiwa mafuta kama mfalme wa Israeli. Hapa kutakuwa na magavana, hapa kutakuwa na ma-MP, hapa kutakuwa na wachungaji, hapa kutakuwa na watu wa kila aina ya uongozi. Bwana asifiwe sana. Hebu niseme kitu hapa. Many venues should be created to grow leaders, especially in church, in order to bring up or train people who can be effective both spiritually and physical. Tunastahili kuwa na maeneo ya kufundisha, ya kuinua viongozi kwa wingi, kwa sababu tunapoinua viongozi inaleta faida katika maisha ya rohoni na katika maisha ya kawaida. Bwana asifiwe sana. Kiongozi ambaye amelelewa kanisani akafundishwa uongozi, hata akienda akiwa chief huko nje, bado atakuwa na uongozi mzuri. Kiongozi ambaye ameinuliwa kanisani, ambaye ameinuka vizuri katika mafundisho mazuri ya uongozi, hata akienda huko nje akiwa mwalimu, atakuwa na uongozi mzuri. Bwana asifiwe sana. Okay. Family leadership, when uongozi wa familia utakuwa, I'm saying uongozi wa familia kwa sababu tumesema everybody is a leader. Na hata pale nyumbani ukiwa kiongozi mzuri italeta faida katika maisha ya rohoni.
Wacha niweke vizuri, iko nzito sana, haiko nyepesi vile mnasikia.
Uongozi wa pale nyumbani, kwa sababu sasa tumechanganya hata wale vijana wetu wako hapa, bado kuna ndugu zako pale nyumbani ambao mzazi akitoka anawaacha mikononi mwako. Uongozi wa kifamilia ukiwa mzuri unasaidia hata uongozi wa rohoni. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu tunajua kanisa Kanisa dogo, na familia ikiwa na shida, hata kanisa, nyumba ya Bwana itakuwa na shida. Kwa nini tunaona siku za leo hata watu wengi wanakuja katika nyumba ya Bwana wakiwa mioyo iko kwa magoti? Ni kwa sababu ya mapito ya kifamilia. Lakini familia ikiwa na amani, na shetani amekamata pale, kwa sababu kuna uhitaji mkubwa katika familia ambao hatutosheleki. Uhitaji mkubwa, kuna school fees, kuna vyakula, kuna kile kingine, na uchumi uko mbaya. Sasa unakuta katika familia hakuna amani, kunapokuwa hakuna amani, au watu wanapokuja katika nyumba ya Bwana, hata yule mwimbaji anakuja hapa, hata yule mhubiri amekuja kama mimi, unasikia kana kwamba unagonga mioyo ya mawe, kwa sababu mioyo ni mizito, imebeba, imekwazika. Hata ukiulizwa vile umefika kanisani huwezi sema, kwa sababu yale mapito unapita. Na uongozi wa familia ukiwa mzuri unasaidia sana uongozi wa rohoni, na pia itaweza kusaidia kuinua viongozi. It will raise some better physical leaders. Itainua pia viongozi wa kawaida, wale viongozi wazuri. Another point, some of us God has called us to rule over the coverage of our families. We must know the battle to fight. Wengi wetu ambao tuko hapa katika nyumba ya Bwana, Mungu amekuleta hapa, anakutengeneza uwe kiongozi kwa sababu anataka urudi nyuma ukachukue uongozi wa familia. Some of our families hazina misingi mizuri. Familia zingine zetu haziko sawa, ziko na matatizo, na sasa tumekuja katika nyumba ya Bwana. Mungu anatutengeneza ili tuwe viongozi. Tutakaporudi huko katika manyumba zetu, tukapate kuweka mambo kuwa sawa, tukapate kubomoa, tukapate kuangusha. Kumbuka ile stori ya Gideon. Gideon amekutwa na malaika akiwa amejificha kwa pango. Malaika anamuita shujaa, anamuuliza, mimi ni shujaa wa wapi? Anamwambia, nataka wewe nikakutumie kukomboa watu wangu kutokana na umateka wa Filisti. Anamuuliza, mimi unanielewa vizuri? Kwanza mimi ndiye mdogo katika jamii yetu. Jamii yetu ni kidogo sana na kabila letu kwanza ni dogo. Anakuonyesha impossibilities, anakuonyesha kutowezekana kwa ule uongozi Mungu anataka kumpatia, lakini malaika anamwambia kwamba hapana, kwanza toa dhabihu, nikubali, niuamini kile na kueleza ni cha kweli. Dhabihu yake ikakubalika. Nasema kitu gani? Bwana ametuleta katika ibada, katika nyumba yake, akiwa na malengo, akiwa na sababu. Anataka tutie nguvu, anataka tutengeneze. Tukigeuka namna hii, tuende kama ndovu. Ndovu ikipigwa mshale, ikigeuka hivi, ikirudi mahali ambapo imetoka, itasambaratisha kila kitu, itaangamiza kila kitu. Those are the powers we are receiving in the house of the Lord, so that tukirudi huko nyuma, hata kama ni akina babu walisema we have the final say. Hata kama wazazi, hata kama boma ziko namna gani, tutasambaratisha kila kitu kwa sababu we are strengthened by the Lord, we are sharpened by the Lord, and we are well made for a task. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo wewe mtoto ambaye kijana ambaye uko kwa ibada hii, nataka nikueleze, hauko hapa kibahati mbaya, uko hapa na sababu ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Hebu nimalizie hizi points, naona masaa yanakimbia, hayako upande wetu. Sasa nimesema kwamba ni vizuri wewe kama kiongozi uweze kuelewa kama Mungu anakutengeneza kwa ajili ya uongozi fulani, ni lazima uelewe zile vita utakavyoenda kupigana. Ninaona kwamba nisiguze haya mengine kwa sababu yatachukua muda kuweka msingi, kueleza. Naona nikomee hapo kwa sababu naamini muda umeenda. Hii haisemi vizuri na ile nayo siamini, kwa hivyo our technician mtashughulikia hiyo maneno, but napenda kukomea hapo nikisema kwamba everybody is a leader. Sema everybody is a leader.
Hata mimi ni kiongozi. Kama hujapewa kaunti ya kuongoza, umepewa kaunti yako mwenyewe ukajiongoze. So you need to be trained how to lead yourself. Hallelujah. Kwa hivyo kama hujakuwa kiongozi yoyote, labda hata kwa vijana wewe huna uongozi, lakini kwa sasa Mungu amekupa jukumu la kujiongoza wewe mwenyewe. Na tumesema kwamba ukifeli katika uongozi wa kujiongoza, hautaweza kuongoza mtu yeyote. Uongozi wako utakuwa na shida. Baadhi ya maongozi ambayo tunaona siku ya leo, iwe ni maongozi ya kitaifa, yawe ni maongozi ya kanisa, yawe ni maongozi ya dini, baadhi ya shida tulio nazo hazijaanzia pale, zilianzia pale katika msingi, katika msingi. Ndio sababu tulikuwa tunajifundisha about basic in leadership. May the Lord bless you. Tusimame, tusimame kwa miguu yetu, tusimame kwa miguu. Napenda tumuinulie Bwana mikono yako, umwambie Bwana,
Umeniita nikiwa kiongozi, nitengeneze, nitayarishe, nifanye vile uwezavyo Bwana, andaa moyo wangu, andaa maisha yangu, andaa wito wangu Bwana. Pia Bwana, nataka naomba Bwana ukanitengeneze niwe yule mtu ambaye uliyeniita nikawe katika jina la Yesu. Mwambie Bwana, nimekubali kutengenezwa na wewe, nimekubali kuandaliwa na wewe, nimekubali Bwana ukanifanye yule mtu ambaye umeniita nikawe katika maisha yako. Mwambie Bwana, ninajua umeniita nikiwa